Mwekezaji Mo leo asubuhi amenukuliwa akisema kwamba ameanza na Simba muda mrefu tangia 2015. Unaona? Na kwamba katika hivi mambo ya kuwekeza wekeza yeye ndio sehemu yake ambayo anayohitaji. Sasa kwa kila timu ambayo inahitaji maendeleo ni lazima mwekezaji awe anaingia na kutoka ili tuone timu inaendelea vizuri. Wewe kama shabiki wa Simba, kulingana na hii kauli aliyoisema, unaiongeleaje?
Kwa mimi naona ni sahihi. Kwa sababu unapoongoza muda mrefu watu hawapati testi mpya. Na wanasema unapokaa na uongozi muda mrefu sana ni kama watu wanafanya nini? Wanakuchoka na wanakuzoea. Kwa hiyo ndio maana alichukua uamuzi wa kukaa pembeni, sio kwamba ameachana na Simba, wa kukaa pembeni katika uongozi wa mwenyekiti ili apate testi nyingine, damu nyingine. Lakini ameshapata testi nyingine, ameona bado nilipokuwepo tumechukua vikombe vingi, vinne takriban, vikombe mbalimbali, ngao ya jamii takriban 7, lakini sipo mambo hayaendi, yani yanaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo ni fursa tosha ya mimi kurudi tena ili kuendelea, yani ile driving force kuendelea na jambo ambalo sisi tunaliadhimia. Na pale ambapo nitapokuwepo tena nikiona watu wamenizoea sana, uongozi wangu kama wameuchoka, ni sisi wanachama na mashabiki bwana, tumekuzoea au tumekuchoka, anapisha anakuja mwingine hivyo hivyo, akiona tena mambo ya nani anarudi. Kwa hiyo uongozi ni kupokezana kijiti. Uongozi sio kusimika kwamba ni uweni sitoki ni uweni. Hapana, uongozi ukiona hili koti ni nini, ni zito, livue, sio mpaka tena kitu kinaendana na tathmini. Tathmini haikubebi, majority wanakukataa, minority ndio wanakukubali. Inapasa uresign. Kwa hiyo niwaombe wana Simba tuwe kitu kimoja, lakini tufanye vitu ambavyo vilivyo sahihi. Kama ni utaratibu, tufanye utaratibu ambao ulio sahihi ili kuendeleza Simba yetu mbele, kwa sababu katika vitu ambavyo alivyozungumza Mo kwamba asema hapa kuna vitu vingi vinatukabili mbele yetu. Kuna usajili, natakiwa tufanye usajili wa maana, kuna Simba Days zinakuja. Kwa hiyo bila kukaa kitu kimoja hatuwezi kuendelea. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Kila shabiki wa Simba anatamani kupanga kile kikosi ambacho anachokipenda. Wewe imagine leo unakuja kuwa kocha, unapanga kikosi gani kwa hawa wachezaji waliokuwepo hapa? First 11 ya sasa hivi.
You have to appreciate professionalism. Professionalism ndo kila kitu. Mimi sina taaluma na ukocha, hilo utakuwa unanisingizia. Mimi sina taaluma na ukocha kabisa, sio mtaalamu wa huko. Kwa hiyo ndo maana Mo alichosema kwamba nitashirikiana na wataalam, mimi sio mtaalamu wa huko. Kwa hiyo mtaalamu yoyote ambaye atayemkaribisha ndio ataona hii tunaweza tukapita katika hatua nzuri ambazo tunazofikia, basi atateua yeye. Lakini sio kutusajilia wachezaji kama kina Sawadogo, wakina Pa Omar Jobe, wakina Fred Michael Koublan. No, mimi hapana, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi ambao unaonekana, unaona kabisa huyu mbona kama hatoshi, huyu mbona kama gari lake linachelewa kuwaka. Kwa hiyo ni hivyo. Na wakati wa sasa hivi kile kipengele cha mwisho nilikwambia transformation, kitu ambacho kinachotutesa sasa hivi ni hii transformation. Inaonekana katika transformation hapa kuna watu wana maslahi yao binafsi. Inasemekana yani ile ni kama nadharia. Kwa sababu gani? Hii transformation mbona haiishi? Na kama inataka kuisha bwana, inatakiwa we kuwe na hichi na hichi na hichi, si waseme. Hii transformation bado tunaenda tunarudi nyuma, tunaenda tunarudi nyuma, tunaenda tunarudi nyuma. Transformation haikamiliki ndani ya miaka takriban kibao, mpaka kuna wakati fulani mwekezaji wetu au rais wa heshima alishasema, jamani, kuna watu wananikwamisha, kwa nini transformation haikamiliki? Kwa hiyo hivi ningeomba pia hata serikali waingilie kati swala hili la transformation ili mambo yaende smooth. Kama inawezekana iwezekane, kama na imani haitoshindikana. Kama kuna kigezo ambacho kinachotakiwa kiwekwe, basi kiwekwe, ili maana yake kwa mimi mambo yote haya transformation ndio mzizi mkubwa ambayo analeta mambo yote haya. Lakini tukikamilisha hapa, nadhani Tutakuwa tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo niseme hivyo, lakini kwa hapa sasa hivi media nyingi sasa hivi zitajitokeza, waandishi wa mchongo wengi watajitokeza. Kuna taarifa nazifanyia uchunguzi. Kuna waandishi wa habari kama hawa watatu tayari wamesha wako front kwamba wameambiana wao wanampiga mdongo nani? Mohamed Dewji ili atoke asuse. Sasa nawaambia Mohamed Dewji atoke asusi na yupo muda wote. Kwa hiyo niwaambie huu ni mwezi wa sita. Mwezi wa sita ni mwezi wa kodi. Waandishi wa habari na wachambuzi wa mchongo uchwara, wale wanaosubiriwa kulipiwa airtime, wasubiriwa kulipiwa kodi za nyumba, watu wache tafadhali, huu tumalize kwanza ya kwetu ndugu yangu.